Kuna hatua ambazo mtu hutembea kutoka mtumiaji wa kawaida mpaka kuweza kuwa mraibu. Hatua ya kwanza tunasema ni hatua ya majaribio, na mara nyingi majaribio haya yanakuwa yanafanyika kwa siri. Labda mtu huyu alikuwa anajaribu kuweza kutoroka katika hisia fulani za maumivu kwa kuweza kutumia dawa za kulevya. Yule rafiki yake alimshauri kwamba ili uweze kuweza kujisikia vizuri kutokana na changamoto inayokukabili, basi unaweza kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo mtu huyu tunasema kwamba alikuwa anajaribu kuweza kutoroka katika yale maumivu. Sasa mtu huyu kumbuka, anaishi na familia, let's say ana mke, ana watoto. Hawezi kuweza kuwaonyesha kwamba yeye ameshaanza kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, na mara nyingi anakuwa anatumia hivyo katika siri ili familia yake wasiweze kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho ameanza kuweza kukitumia. Lakini baadaye mtu huyu anakuwa ni mtumiaji wa kijamii, anaanza kuweza kuungana na watu mbalimbali na anakuwa yuko katika sehemu ambazo baadhi ya watu wengine wanakuwa wanamuona akiendelea kuweza kutumia dawa za kulevya. Na baada ya hapo mtu huyu watu wakishaanza kuweza kufahamu kwamba anatumia dawa za kulevya na yeye mwenyewe anasema watu wanakuwa wameshaweza kunifahamu, basi mtu huyu huingia katika daraja lingine la utumiaji wa mara kwa mara. Anakuwa ni mtumiaji wa mara kwa mara, na hapa katika utumiaji wa mara kwa mara anaanza kuweza kutengeneza tabia hatarishi, na mwisho zinaanza kuweza kujitokeza athari mbalimbali katika maisha yake, na mtu huyu anaingia katika daraja la mwisho la kuweza kuwa mtegemezi, ambaye tunasema sasa huyu ameshakuwa mgonjwa mraibu. Lakini heroin ni dawa ya kulevya ambayo tunasema inatengeneza uraibu kwa haraka sana kuliko dawa nyingine yoyote ya kulevya. Lakini pia heroin hii ni dawa ambayo ni hatari sana kwa sababu mtumiaji anapoweza kukosa heroin anakuwa na zile dalili nyingi anazokutana nazo baada ya kuweza kukosa. Heroin ni dawa ya kulevya ambayo ipo katika kundi la vilaza au vipumbaza, na heroin hii inatokana na utomvu wa tunda linaloitwa opium pop, na huu utomvu wa tunda hili la opium pop linachanganywa, huo utomvu unachanganywa na kemikali bashirifu na wanaweza kuitengeneza heroin. Heroin katika nchi yetu ya Tanzania haijathibitishwa kisheria. Kwa hiyo mara nyingi hawa watu ambao wanakuwa wanatengeneza hii heroin mara nyingi wanakuwa wanatengeneza katika hivyo viwanda vya siri. Ni kwa sababu nchi zote duniani hakuna sehemu ambayo wameweza kuithibitisha heroin kuweza kutumika kisheria. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa wana hivi viwanda vya siri kwa ajili ya kuweza kutengeneza heroin. Na hili tunda la opium pop linalimwa katika nchi za Mashariki ya Kati kama Afghanistani, Iraki, Pakistan na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo wanalima hili tunda ambalo linatoa huo utomvu wa opium pop kwa ajili ya kuweza kutengeneza heroin. Lakini heroin hii mtumiaji anaitumia katika njia mbalimbali. Anaitumia aidha kwa kuweza kuvuta au aidha kwa kuweza kusniff, lakini aidha anaweza akaitumia kwa kuweza kujidunga, ambao tunaona wajidunga wanakuwa wako kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata maambukizi ya ukimwi, kuweza kupata homa ya ini, lakini pia kuweza kupata kifua kikuu kutokana na kuweza kutumia sehemu yenye mzunguko mdogo wa hewa. Na heroin hii kwa miaka ya nyuma iliweza kuleta changamoto kubwa katika maisha yetu. Vijana wengi waliweza kupotea, na athari zake kijamii tumeona watu wengi wameweza kuachana na wapenzi wao. Ndoa nyingi zimeweza kuvunjika na unajikuta kama ni baba alikuwa anatumia heroin, basi tunaona mara nyingi baba anashindwa kuweza kuchukua majukumu yake kwa wakati, na mwisho wa siku watoto wanakuwa wanashindwa kuweza kupata mahitaji ya msingi na wanaanza kuweza kuzagaazagaa mitaani. Hivyo inaweza ikawa chachu ya kuweza kuzalisha watoto Ambao wanakuwa wanakosa mwelekeo, wanakosa elimu, ambao tunasema elimu ndio ufunguo wa maisha, kwa sababu baba ameshindwa kuweza kuhudumia watoto wake katika kuweza kuchukua majukumu ya msingi. Lakini pia kama ni mama alikuwa anatumia heroin, anaweza kipindi labda ni mjamzito, tunaona heroin ni dawa ya kulevya ambayo ina uwezo wa kuweza kupenya katika ule mfuko wa uzazi ambao unaitwa placenta. Hivyo ni rahisi kuweza kama ni mama mjamzito ni rahisi kuweza kuzaa mtoto ambaye tayari anakuwa yuko na uraibu ndani yake, kwa sababu mtoto anayekuwa tumboni huwa anamtegemea mama katika kila kitu. Lakini pia heroini hii nje ya watu kuweza kutarakiana kwa wale wanandoa, tunaona pia inachochea uhalifu katika mitaa. Sasa sidhani kama mtu anakuwa yuko na mwenzie afu anakuwa yuko na tabia za uhalifu anaweza akaendelea kuweza kuvumilia. Kwa hiyo tunaona heroini ilikuwa inatengeneza changamoto kubwa sana katika nchi yetu, lakini pia ilisababisha nchi yetu kuweza kuwa na mzunguko mdogo wa fedha. Ni kwa sababu fedha nyingi zilikuwa zinaenda kwa watu ambao walikuwa sio sahihi, ambao wanaikusanya hiyo pesa kwa kuweza kuwauzia vijana hiyo dawa ya kulevya aina ya heroin. Baada ya hapo hiyo fedha wanaitoa nje. Kwa hiyo walikuwa ni chachu ya kuweza kutudidimiza au kuweza kudidimiza taifa letu kiuchumi. Lakini pia heroin hii inatengeneza uraibu kwa haraka kama nilivyoweza kuzungumza. Na ndio maana leo tuna vituo mbalimbali vya kuweza kutoa huduma za utengemao kwa hawa waraibu wa hiyo heroin. Kama hapa Drug Abuse Prevention Organization, tuna nyumba ya upataji nafuu kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za utengemao kwa hawa waraibu, lakini pia kuna Mati Clinic na sehemu nyingine ambazo zinaweza kuwasaidia waraibu hawa wa heroin.
Hapa ni Dapo Recovery House. Hichi ni kituo cha huduma za utengemao kwa waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe. Tuna madarasa mbalimbali ya mabadiliko ya kitabia, lakini pia tuna huduma za unasihi kuweza kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe kuondokana na utegemezi, lakini pia kuweza kujua thamani yao katika jamii, lakini pia kuweza kujua ni matendo gani ambayo wanatakiwa kuweza kufanya yanayostahili katika jamii. Jinsia ni wanawake na wanaume.